Simtafutii mtu kazi. Nimeona kiongozi wa upinzani akisema, oh, yeye hataki hiyo kazi. Nani alikuwa anampatia kazi? Mimi sitafutii mtu yeyote kazi. Natafuta ofisi ya mambo ya kuhakikisha kwamba accountability ya serikali. Kama ningekuwa mtu selfish, mimi niko na haja gani na mtu ya kunipinga? Lakini mimi naelewa ya kwamba katika demokrasia ya hii power, watu kukorogwa na power ni rahisi. Kuna sababu ya kuwa na upinzani, na ndio nikasema, na mimi naelewa kwa sababu vile vile mimi nilikuwa ni baadhi ya wale walioshughulika na kuunda katiba hii yetu ya Kenya, na tulifikiria ya kwamba wale committee of experts wangeirekebisha, wangeifanya vizuri, ndio nafasi ipatikane ya ofisi, sio mtu. Nikisema ofisi ya kiongozi wa upinzani, it is an institution, it is not a person, right? Mi natafuta accountability, ile uwajibikaji ndio mimi nashughulika nayo. Vile nimependekeza mimi mwenyewe kama rais ya kwamba hata mawaziri wangu nataka standing orders ya bunge ibadilishwe, na uzuri speakers wote wawili wamekubaliana na mimi, ibadilishwe ndio mawaziri wangu waweze kwenda bunge wajibu maswali, bunge ihakikishe ya kwamba wanawajibika katika nafasi zao za waziri, ili tuwe na serikali ambayo inawajibika kwa manufaa ya Wakenya. So I'm not looking for a position for nobody. I am looking for an institution to boost our accountability. And that's the same reason ndio nasema ya kwamba hata pale bunge tubadilishe standing orders, ndio mawaziri waweze kwenda bunge wa prosecute mambo ya serikali, ndio wananchi waelewe kutoka waziri mwenyewe. Saa ile anaulizwa maswali, mpango ya serikali kuhusu mambo ya kilimo, unga, nini inafanyika namna gani, ajibu pale akiwa bunge. Sio lazima mpaka mngojee niite mkutano kama huu na wanahabari ndio nieleze.
Vyema kabisa.